Bado tunaagiza ngano, bado tunaagiza mafuta ya kula. Tunasema kuna vita. Hivi tungekuwa tumezalisha mafuta ya kula ya kutosha ndani ya nchi yetu, hapakuwa na sababu ya kuagiza mafuta nje ya nchi. Sasa niombe serikali, kama kweli tuko serious na mambo haya, hebu tufike mwisho. Maanake tumeshashauri sana habari hizi. Bado tunaagiza nyama. Yako mashamba kule Simanjiro ya ufugaji yametelekezwa. Ukienda kule Misungwi kuna shamba zaidi ya hekari 40,000 Deto Mabuki Farm. Shamba la hekari za 40,000 lakini la ng'ombe 100. Kama tumeshindwa, kama hatuwezi basi tuwekeze, na mwekezaji akishindwa basi anyang'anywe, yarudishwe kwa wananchi. Wananchi wanaozunguka maeneo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wakitamani sana kuwekeza kwenye maeneo hayo, lakini serikali imesema inataka kuwekeza, lakini hatuoni mwendelezo wa uwekezaji kwenye mashamba hayo. Sasa tunawezaje kuzalisha kama hatuwezi kuwekeza kwenye maeneo hayo ambayo ni ya kimkakati na yameachwa kwa muda mrefu, lakini serikali imeyaacha, wawekezaji wameyaacha, wananchi wameyaacha, kila mtu ameyaacha na kila mtu anamshangaa mwenzie. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Fedha, tunajua uwezo wako. Uwezo wako ni mkubwa na hakika mipango hii mnaipanga mipango mizuri, lakini shida moja tulionao sisi wa Tanzania, maneno ni mengi sana kuliko utekelezaji. Waziri akishapanga mipango hii mizuri, wale wanaotakiwa kwenda kutekeleza mipango hii hawaonekani, wanaishia kupiga maneno, stori zinaingilia huku, zinatokea kule. Hii kwa kweli haifai kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa lolote bila utafiti ni taifa lililokufa. Ziko taasisi zetu ambazo tuliziweka kwa ajili ya utafiti. Kwa mfano, taasisi moja ya Ukiriguru. Pale Ukiriguru wako watafiti ma PhD holder wanafanya utafiti, lakini hii miradi inapokuwa inadhaminiwa na wenzetu wa mataifa ya mbele, wanapositisha hii ufadhili, sisi wa Tanzania na serikali yetu tumeshindwa kupeleka fedha kwenye maeneo hayo. Kinachotokea maeneo haya, taasisi hizi za utafiti zinakufa. Leo ukienda Ukiriguru, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtumishi mwenye PhD holder, mwenye masters anayetakiwa achakate aumize akili yake kwa ajili ya taifa lake, anaishi kwenye nyumba ndogo kama jiko. Unaweza ukafika kwenye nyumba ya mtumishi huyo ukadhani ni chooni. Nyumba haijawahi kukarabatiwa miaka nenda miaka rudi, miaka zaidi ya 30 haijawahi hata kupakwa rangi, mabati yanavuja, sakafu imeisha, lakini ndio wataalamu ambao tunategemea waumize bongo zao kwa ajili ya taifa letu. Hiyo sio sawa. Tutengeni fedha, wapelekewe watu, twende tukafanye ukarabati wa maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, tunatumia gharama kubwa sana, na kwa bahati nzuri nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi yuko hapa. Kama taifa tunatumia gharama kubwa sana kuandaa askari wetu kwa ajili ya kulinda nchi yetu, iwe JW, iwe polisi na majeshi mengine. Na tunafurahi sana wanajeshi wetu wanafanya kazi nzuri sana hasa ya kulinda mipaka yetu. Na ziko kamisheni nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo tumekuwa tukituma askari wetu kwenda kusaidia mataifa ya jirani. Hatukatai jirani akiwa na matatizo tumsaidie, haina mbaya, lakini jirani tunayemsaidia awe ni jirani anayejitambua. Wako majirani hawajitambui, Mheshimiwa Mwenyekiti. Inauma sana tunapopeleka askari wetu, vijana wetu wanakwenda kupigana vita zao, wanarudi wamekufa. Alafu wale wa nchi husika tunaowasaidia wao wala hawajali nchi yao, wanaruhusu madini yao yanaondoka, wao wako Tanzania wanatetema kifua, wanatetema mikono, eti wamefunga magoli. Hizo nguvu wanazotumia kutetemeka kifua na mikono, kwa nini wasibebe mtutu wa bunduki wasaidie mataifa yao ili dhahabu yao ibaki kwenye nchi yao? Hili sio sawa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, lazima mlione hili. Haya mambo ya mtu kuja kutetemeka Tanzania afu ameacha nchi yake inaibiwa dhahabu huko, hiyo haikubaliki. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Alexander, taarifa pokea. Mheshimiwa Lumbe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelazimika kumpa taarifa mzungumzaji kwa sababu naona amekwenda nje ya mstari, kwa sababu mambo haya yanayohusu masuala ya uhusiano wa kimataifa na masuala binafsi yanayohusu mtu kuchukuliwa kufanya kazi mahala pengine popote duniani Havihusiani. Nilikuwa naomba ajielekeze katika mchango wake juu ya bajeti yetu na aachane na mambo haya ya nani.
Mheshimiwa Alexander Pastor Mnyeti, taarifa muhimu hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo sina shida nayo wala siipokei, na naomba muda wangu ulindwe na awe na nidhamu wenzake wanapochangia kama ambavyo wengine wamekuwa na nidhamu kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumalizia kwa kusema hivi. Waheshimiwa mawaziri, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnaoifanya, na niwaombe sana waheshimiwa mawaziri, fanyeni kazi kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi inasema nini. Yako maneno mengi sana yanasemwa.
Mheshimiwa Pastor, naomba usubiri. Mheshimiwa Waziri wa Jeshi la Ulinzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa fursa na mimi. Amepewa taarifa, lakini mimi naomba nitumie kanuni ya utaratibu. Maneno ambayo yamesemwa na Mheshimiwa mbunge ni maneno ambayo ni hatarishi, na ninaomba kama itakupendeza yaondolewe katika Hansard.
Mheshimiwa Alexander Pastori, naomba ufute hayo maneno ambayo umezungumza, ambayo Mheshimiwa Waziri amethibitisha kwamba ni hatari, ingawa taarifa ya Mheshimiwa Kirumbe ulikataa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno yale ya kutetema sio? Basi nimeyafuta.
Maneno yote ambayo yanalenga kuondoa uhusiano mzuri baina ya Tanzania na nchi nyingine.
Sasa hili ni swala la kimtizamo mwenyekiti. Kwa mtizamo wangu naona kama maneno haya yalikuwa sawa kwa sababu sijataja taifa la mtu, sijamtaja mtu.
Mimi naomba uyafute tu ili tuweke sawa Hansard.
Basi naomba maneno hayo yafutwe ili Hansard ikae sawa sawa.
Asante, tunashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Naomba nimalizie kwa kusema hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kupongeza sana serikali yangu ya CCM na waheshimiwa mawaziri kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini nikuombe sana na niiombe serikali yangu, na kwenye hili naomba mnisikilize vizuri, na ninaomba taarifa hizi hazina maana sana wakati mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, taarifa ni kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo unahitaji uzipokee ama ukatae, lakini kwa ustaarabu.
naomba mnisikilize vizuri. Nimesema natumia nafasi hii kuipongeza serikali yangu ya CCM. Waheshimiwa mawaziri, mnafanya kazi nzuri, na ninaomba sana msiondolewe kwenye leli ya uchapakazi wenu, kwa sababu yako maneno mengine yanaweza kuwa ya kukatisha tamaa na wako wengine inaweza kuwa ni stress. Sasa stress za mtu zisikufanyeni mkashindwa kufanya kazi, mkaondoka kwenye utaratibu. Na ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili, mtu anapoongea pumba zake zisihusishwe na kabila analotoka.
Asante sana Mheshimiwa Pastori Alexander. Mheshimiwa.